Nilifukuzwa kazi sehemu ambayo nilikuwa nafanya kazi, alafu nilikuwa napategemea sana. Lakini ile ilinipa motivation ya mimi kuweza kuamka na kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi ambacho mpaka leo kufika hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo unaweza kuona kwamba ni sehemu ambayo nilikuwa naitegemea, napata kazi shilingi 10,000, 20,000, 30,000, nikirudi nyumbani sikosi ya kuhudumia familia. In that time nilikuwa na maisha magumu, lakini nikafukuzwa kazi. Imagine situation gani nilipata, lakini ile hali ndio ilinifanya mimi niweze kuwa strong mpaka leo hii niko hapa. Tulifukuzwa kazi kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu ya nini? Ilikuwa ni matabaka, unajua. Kuna yani mimi nilikuwa nafanya kazi na save. Nishasema nishafanya kazi hotelini. Kwa pale nilivyokuwa nafanya kazi pale hotelini kulitokea short. Sawa. Kwa ilivyotokea short na alafu pia kulitokea kama kuna mtu mmoja ambaye ni mwanamke wake boss ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi. Kwa hiyo tulikuwa hatuko katika maelewano mazuri. That's ilipelekea mimi kufukuzwa kazi. Lakini haikunikatisha mimi tamaa. Ndio maana mpaka leo hii niko hapa na siku zote huwa nafanya kazi kwa bidii nikiwa najua kwamba kazi zinalipa zaidi.